Siwachoshe sana. La kwangu tu ni kuwaomba wanachama, mashabiki wa Yanga, hii ni fursa yao, ni fursa ambayo sisi wote inabidi tuitumie. Tuna majukumu kama tulivyoambiwa, kila upande una majukumu yake, viongozi wana majukumu yao, wachezaji wana majukumu yao, na sisi wanachama na mashabiki tuna majukumu yetu. Na jukumu letu moja liko wazi, ni moja tu la kujaa uwanjani na kushangilia. Lakini kwa kipekee pia niwatake wanachama wa Dar es Salaam hususan matawi yote ambayo yako karibu na Manzese yakiongozwa na wenyeji wetu wa Manzese, Jumatano tukutane, tuonyeshe ulimwengu, tuonyeshe umma nguvu yetu. Tunaposema sisi ni wananchi, sisi tuna watu, maana yake ni nini? Lakini pia niwakumbushe siku ya Ijumaa kama alivyosema msemaji wetu, twendeni tukafanye tukio la kishujaa. Hii zawadi ni katika kushukuru tu, lakini haimaanishi kwamba bila zawadi mashujaa hawafanyi matukio ya kishujaa. Ndugu zetu wanahitaji msaada wetu. Bahati mbaya damu haiuzwi maabara, huwezi kwenda pharmacy kununua damu. Damu lazima itolewe kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Na sisi ambao tuna afya, Mwenyezi Mungu ametujalia afya, tuchangie katika afya za wenzetu. Kwa hiyo Ijumaa pia tukutane pale. Kwa taarifa nilizokuwa nazo msemaji, kutakuwa na zawadi zaidi ya tiketi ya kuingia uwanjani. Kutakuwa kuna zawadi nyingine. Nakumbuka tulisha kufanya tukio la kishujaa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, waliohudhuria wanakumbuka walipata zawadi gani. Kwa hiyo taratibu zinaandaliwa kuanza kukawa na zawadi zaidi ya hiyo. Na hii kama nilivyosema ni kuonyesha shukurani, lakini jambo kubwa ni lile la kusaidia katika afya za wenzetu. Lakini jambo la kumalizia ni siku yenyewe ya mchezo, siku ya Jumapili. Kama kawaida, kama mnavyofahamu, klabu inaendelea na programu yake ya usajili wa wanachama na mashabiki. Na hii niseme tena na tena kwamba ndio uhai wa klabu hii. Klabu hii uhai wake ni watu, na watu hawa hawako tu barabarani ovyo. Tunataka tujisajili, tujitambue rasmi ili tuwe na mfumo na mifumo ambayo inaweza sasa ikatuongoza kwa urahisi. Kwa hiyo fursa hii bado inaendelea. Timu ya Kilinet pamoja na viongozi wa Yanga watakuwepo katika maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuendelea na usajili wa wanachama na mashabiki. Mwanachama yoyote ambaye alipata changamoto au ana changamoto kuhusu usajili wake, basi fursa ndio hiyo, afike pale, atatatuliwa matatizo yake yote kama kuna matatizo. Na wale ambao labda kwa sababu moja au nyingine hawakupata fursa, basi wafike pale, wataweza kusajiliwa. Jivunie mwanachama wa Yanga. Mtu yoyote ambaye wewe unahisi una mapenzi na klabu ya Yanga, hii ndio nafasi yako ya wewe kusaidia, kushiriki, kuwa ni sehemu ya maendeleo ya klabu. Unavyoona kwamba vyote vinatokea, Waswahili wanasema ukiona vimeelea ujue vimefanyaje, vimeundwa. Sasa na wewe uwe sehemu ya kuunda hivyo vitu. Na unakuwaje sehemu ya mafanikio hayo? Moja ya kitu cha kufanya ni kujisajili kuwa mwanachama na kulipa ada yako ya wanachama. Kwa hiyo tutakuwepo pale na zoezi hili litaendelea. Lakini kwa kipekee kabisa niwakumbushe tena, tumefungua au tulifungua mlango wa usajili kwa watoto. Kuna zile Yanga Junior Cards zinapatikana pia siku hiyo ya Jumapili zitapatikana. Kwa hiyo mzazi kama una mwanao njoo naye, lakini kama utakuwa umemwacha nyumbani kwa sababu moja ama nyingine, njoo na taarifa zake, kwa sababu mtoto atasajiliwa kupitia udhamini wa mzazi ama mlezi. Hii ni fursa ndugu zangu, kama nilivyosema awali kwamba naamini kila mwana Yanga kwa namna moja ama nyingine, aidha anamshukuru mzazi wake au mlezi wake, kwa sababu asilimia kubwa upenzi huu tumerithi. Sasa kama tunavyowashukuru wazazi wetu kutuchagulia furaha, basi na sisi tuna majukumu ya kuwachagulia watoto wetu furaha. Kwa hiyo tufike tuweze kuwasajili watoto na wenyewe wawe sehemu ya familia hii kubwa. Kwa kumalizia tu ni washukuru na mimi kwa fursa hii ya kuweza kujitokeza na kutupa nafasi na sisi ya kuwasiliana na umma wa Kitanzania. Niwaombe tena kwamba tuendelee kuwa pamoja, msichoke pale ambapo tutawahitaji, kwa sababu na nyie mna mchango mkubwa sana katika maendeleo ya klabu hii.
Nimrudishie msemaji kama ana chochote cha kuconclude ili tuweze kufunga na kuendelea.